Unalipa.
Sasa hivi sio umbea, umbea ulipi.
Sasa hivi haulipi.
Umbea ulipi, ule umbea ni changamoto.
Changamoto iko wapi?
Sasa hivi tunapambana nje ya umbea. Biashara moja unajua haitoshi. Kwa hiyo tunajihusisha na biashara nyingine nyingine.
Fanya biashara ya umbea kwa muda mrefu sana. Changamoto gani kubwa leo kutana nayo ambayo maybe hautakuja kuisahau?
Changamoto kubwa ambayo inatusumbua, imebidi tukae kwenye mstari tunyoke wenyewe, ni ya Insta kufungia fungia account. Kwa hiyo imetufanya tuachane na ule umbea zamani, ule umbea nipo unamchokoza mtu unamchokonoa mpaka unasema huyu sasa anaweza hata akajiua. Kwa hiyo ile tumeachana nayo kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tunagusa polite, na ili tumwandike mtu ni lazima labda tukae tuongee. Hatuwezi kumwandika tu mtu from nowhere. Yes.
Sasa umbea unakuwa sio umbea tena, mnakaa chini mnaongea.
Yeah, ndio maana nasema sasa hivi sio umbea tena. Na lakini wasanii sasa hivi wanajua kujiposition kwamba nikiposti kitu hichi najua kitaenda. Kwa hiyo anajua hichi nikimpa Kerry akiposti kitaenda. Kwa hiyo akijaribika sana.
Kitu gani personal kiliwahi kutokea wewe personal challenge ama changamoto kubwa kwenye kazi ya umbea?
Changamoto kubwa. Zamani mambo ya connection na nini, polisi ukalala sijui nini, ndio iliwahi kunisumbua kidogo. Na ndio for the first time nalala polisi. Yes.
Lala polisi kwa muda gani?
Siku moja tu ilikuwa. Yeah, na hiyo polisi nililala sio kwa sababu nilikuwa nataka kulala. Nilimsumbua polisi. Sasa hivi niko Bagamoyo, sasa hivi niko, kwa hiyo ile kitu ilimkwaza. Kwa hiyo nikajua tu ni changamoto kwenye maisha. Hii jela haijaikiwa wanyama au mifugo sijui ni ya kwetu sisi.